Ni Jumapili nyingine tena, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo kuweza kuyatazama mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika juma zima. Ama hakika limekuwa ni juma ambalo lina pilika pilika nyingi za maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2016-17. Tumeona pia wiki ya Simba ikikamilishwa kwa karamu ya Simba Day siku ya Jumatatu, ambapo ilipigwa mchezo kati ya Chui toka Kenya na Mnyama ni Mwituni hapa nchini Tanzania, Simba na AFC Leopards. Lakini mbali na hilo tukaona pia michezo ya kirafiki ikichezwa. Tumeona Azam akicheza na URA wakusanya kodi kutoka kule Uganda, yote ikiwa ni maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapo jana pia mchezo wa kata na shoka, mchezo wa tano wa klabu ya Yanga katika michuano ya hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, wakicheza dhidi ya Mobejeya kunako dimba la Taifa. Kubwa zaidi hii leo tutazama kwa kina juu ya mustakabali wa msimu 2015-16 wa ligi, lakini pia msimu kuelekea msimu 2016-17. Ratiba tayari imekwisha toka, tumeona marekebisho. Tazama kwa kina na jopo studio kama ilivyoada, lakini mbali na hilo tutaangalia mengineyo ikiwemo mustakabali wa mchezo wa darts ambapo timu ya klabu ya Lugalo ilisafiri mpaka Bukoba kwenda kushiriki mashindano ya darts ambayo ilijumuisha takriban mikoa timu toka mikoa 10 ambapo klabu ya Lugalo ikafanya vizuri kunako michuano hiyo. Mbali na hilo, yako mashindano ya majeshi ya Afrika Mashariki yameendelea nchini Rwanda. Bryson Bichwa na taarifa kemkem juu ya kile ambacho kinajiri huko. Tumeona timu ya netball ikifanya vizuri, kadhalika timu ya soka nayo pia ikifanya vizuri kunako mchezo wake uliocheza siku ya Ijumaa. Haya ni machache kati ya mengi, ikiwemo michuano ya Olimpiki Rio de Janeiro ambapo Tanzania wawili katika mchezo wa kuogelea Hilal pamoja na Magdalena wakianza kwa kusuasua, hajafanya vizuri sana, lakini kwa Tanzania wamefanya vizuri sana kwa sababu Hilal ameweka rekodi ya muda ambao hakuna Mtanzania amewahi kufanya hivyo kunako michezo ya Olimpiki. Lakini leo Jumapili mwanariadha Sara Ramadhani pia anakimbia huko Rio de Janeiro. Taangalia kwa kina zaidi juu ya michezo pia ya Olimpiki. Na kualika dimbani kwa raha tele kabisa ni mwana michezo wako Amri Masara, lakini kama ilivyoada siko peke yangu, niko na jopo ndani ya studio Sebastian Koloa, Sports Gazette, siku ya Jumatano Capital Television saa 1 kamili nakutana naye kunako habari kemkem za michezo jindi katika juma zima, lakini pia Jumatatu, Jumanne na Jumatano ambapo tamasha la michezo linakuwa halipo kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia tunaye mwandishi mwandamizi, mwandishi mahiri kabisa kunako gazeti la Nipashe akitokea The Guardian, Sanula Athanas. Tuko nafahamu makala zake nzito nzito mara kwa mara kwa wafuatiliaji wale wa makala kunako gazeti la Nipashe, hasa zile makala ambazo zimekuwa zikilenga masuala ya michezo, makala za uchunguzi wa kina kabisa. Lakini pia tunaye mwandishi mwandamizi Epson Luhwago ambaye yeye pia ni mhariri wa habari za michezo kutoka The Guardian. The Guardian kuna magazeti ya Raha, Nipashe pamoja na The Guardian lenyewe. Lakini pia studio hapa yuko mzee wa mashairi Hemedi Kivuyo ambaye unakutana naye katika vipindi mbalimbali vya michezo Radio 1, katika Sport Leo, Capital Sports, Capital Radio pamoja na habari za michezo ITV. Nikwambia karibu karibia mtazamaji wa ITV, ungana nasi moja kwa moja. Mtazamaji, tuanze kutazama moja baada nyingine. La kwanza kabisa kubwa kama nilivyokuambia hapo awali, hivi sasa ni maandalizi ya klabu 16 za ligi kuu soka Tanzania bara kuelekea msimu mpya wa 2016 2017. Sanula Athanas, msimu wa 2015-16 tumeutazama kwa kina, umesafiri kwa bahati nzuri ukienda mikoa mbalimbali. Nakumbuka moja kati ya picha nzuri sana ulipiga kwenye uwanja wa kama sikosei, uwanja wa Kambarage CCM kule Shinyanga. Kama si Kambarage basi itakuwa ni uwanja wa Mwadui Complex kule. Jicho lako likoje katika msimu uliopita wa 2015-16?
Asante Masare. Kwanza ulikuwa ni msimu mzuri sana, ingawa tulishuhudia timu tatu kutoka mkoa wa Tanga zote zinaporomoka daraja.
Naam, ni kweli.
Ni huzuni kwa watu wa Tanga, lakini ndivyo soka lilivyo. Wajipange msimu huu, pengine msimu 2017-18 tutaona tena ligi kuu. Lakini kwa ujumla ulikuwa msimu mzuri ambao ulikuwa na ushindani mkubwa, ingawa kulikuwa na changamoto kadhaa zikiwamo za kubadilishwa kwa ratiba. Hili ndio kilikuwa kikwazo kikubwa kwenye ligi. Kulikuwa na changamoto pia ya viwanja vyetu, unajua ni bado havikidhi miundombinu ya viwanja vyetu bado sio mizuri sana. Kwa hiyo wakati mwingine baadhi ya mechi ziliahirishwa kutokana na mvua kubwa kunyesha, na kizingatia tuna viwanja ambavyo Vinamilikiwa na vingi, 90% ya viwanja vinavyotumika ligi kuu vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakati mwingine vinakuwa na shughuli za kichama au za kijamii.
Naam, ni kweli ya.
Kwa hiyo wakati mwingine ratiba inapanguliwa kwa sababu hiyo, na kuna changamoto pia ya hawa wanaoendesha ligi wenyewe kwa maana ya bodi ya ligi na shirikisho la soka Tanzania TFF, kwa maana ya kupangua ratiba kwa kutokana na changamoto hizo na wanazojua wao. Lakini hizo ndio zilikuwa changamoto kubwa kwenye ligi. Na tuliona pia kwamba timu kama Tanzania Prisons ilitoka kunusurika kuporomoka daraja msimu wa 2014-15, lakini inakuja kutoa changamoto kubwa sana kwenye ligi. Kumbuka timu karibu zote kubwa waliomaliza top 3 kwa maana ya Yanga, Azam, Simba, wote walipata matatizo Sokoine. Kumbuka Yanga alipata sare ya mabao 2-2, Simba alifungwa goli 1-0, na Yanga pia, Azam pia alitoka sare pale. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto fulani ambazo unaona kwamba kweli ligi ilikuwa na vitu fulani ambavyo vilikuwa vinavutia sana.
Naam, Sanula Athanas anatuambia ilikuwa na changamoto ambayo ilikuwa inavutia sana ligi, ushindani kidogo hasa kule Mbeya, dimba la Sokoine, Tanzania Prison, wengine waita wa jela jela. Epson Luhwago, msimu wa 2015/16, kwa utangulizi tu kwanza, una utazamaji wewe?
Kama alivyosema mwenzangu ni kwamba ushindani ulikuwepo tena mkali kati zile top 3 Yanga, Simba, Azam, unakuta kwamba zilikuwa na ushindani na kwamba zote za Dar es Salaam, kama alivyosema mwenzangu kwamba za Tanga zilishuka daraja, za Dar es Salaam zikawa top 3.
Naam.
Kwa hiyo chini mkiani tatu za Tanga, juu za Dar es Salaam. Unaona hiyo picha. Alafu katikati pale ndio kuna timu kutoka mikoa mbalimbali. Sasa tathmini iliyopo ni kwamba matokeo haya yote ni kwamba yanatokana na namna kila mtu alivyovuna. Alichopanda ndicho alichovuna. Umeiandaje timu yako ndiyo matokeo yake. Lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa naviangalia pamoja na club, lakini kuna maeneo kadhaa ambayo yalikuwa kama kero. Moja, usalama wa viwanja. Ilikuwa kero sana. Lakini la pili, uamuzi. Uamuzi limekuwa bado tatizo sugu katika soka la Tanzania. Lakini la tatu, kuna kupangua pangua ya ratiba. Wakati mwingine unakuta kwamba timu inakuja inasema sisi mechi zetu mpaka wacheze watu fulani. Alafu na bodi ya ligi nayo inakubali timu fulani ya matakwa ya watu fulani. Kwa hiyo unakuta ratiba ilikuwa ikipanguliwa panguliwa. Kwa hiyo ile ladha ya ligi ilikuwa inapotea potea. Yeah.
Inakosekana kidogo.
Kwa hiyo hivyo vitu vitatu navyo vilileta sokomoko kidogo.
Sanula Athanas, umetaja ratiba, ukataja viwanja, lakini pia ukataja bodi na TFF. Pengine tutazame swala viwanja kwa sababu ulitembea kidogo katika viwanja mbalimbali. Kwa nini kero hii kwa muda mrefu imedumu ya viwanja? Uwanja Mkwakwani umekuwa ukilalamikiwa sana, lakini pia baadhi ya michezo ambayo ilichezwa katika dimba la CCM Kirumba wakati mvua zikinyesha sana, utakumbuka pia baadhi ya klabu zililalamikia pia kwamba uwanja ule hali kadhalika pia hata Nangwanda sijaona, nimewahi kusikia pia malalamiko kama hayo na uwanja wa Majimaji kule. Unalitazamaje, kwa nini imekuwa ni kero ya muda mrefu kwamba viwanja vimekuwa vikizungumzwa kila msimu na hata hivi sasa pia kwenye maandalizi ya msimu mpya pamoja na wakaguzi kwenda, lakini bado vinaonekana kuwa baadhi ni changamoto?
Kwa kifupi ni swala la commitment. Bado hatujawa na commitment kwamba serikali iwekeze kikamilifu kwenye sekta hii ya michezo. Hata wadau wenyewe bado hatujawa committed. Kwa sababu viwanja vyote Tanzania hakuna hata uwanja mmoja ambao unakidhi masharti 89 ya FIFA kwenye usalama wa viwanja. Hakuna hata uwanja mmoja. Hata uwanja wa Taifa ambao umejengwa kwa shilingi bilioni 55 nao haukizi masharti 89 ya usalama wa viwanja ya FIFA, yani FIFA Safety Stadium Regulations, haukizi. Kwa hiyo bado hapajawa na commitment ya kwamba tutengeneze viwanja ambavyo vinakidhi standard ambazo zinatakiwa. Labda nielezee kwa kifupi, uwanja wa Taifa hauna hata sehemu ya kuketi waandishi wa habari. Leo ukienda uwanja wa Taifa, mwandishi wa habari anajichanganya VIPC ambao kwa desturi ya soka la Tanzania wanakaa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo waandishi wanajichanganya na mashabiki wa klabu ya Yanga. Kuna changamoto hivyo. Kwa hiyo kwenye viwanja vingine ndio kwenye matatizo makubwa zaidi.
Nakumbuka tumetoa ripoti maalum mwezi uliopita tukionyesha namna uwanja kwa mfano wa Kambarage, kuna watu wanaishi uwanjani kwa miaka 9. Wameweka makazi mle na wanalima mboga mboga na mahindi uwanjani. Ukienda pale Songea Majimaji utakuta uwanja ule una duka la samaki ndani. Viwanja karibu vyote vina matatizo. Ukifika vyoo vya uwanja wa Mkwakwani pale Tanga ni matatizo. Havina hadhi ya kwamba shabiki anaingia uwanjani amalize haja zake. Kwa hiyo inakuwa vinapunguza hata ile hali ya watu kwenda viwanjani. Maana unapofika uwanjani sasa unabanwa, unahitaji kujistiri, unakosa mahala pazuri pa kujistiri. Siku nyingine unaona kienda kule leo kidogo nimekunywa maji mengi itakuwaje?
Kwa inabidi uende ujanywe maji.
Viwanja vyetu bado si vizuri na si salama. Kwa
Nakumbuka hata wakati fulani uwanja wa Hassan Mwinyi pia ulikuwa una darasa, watu wanasoma mule ndani, wanafunzi wamegeuza shule yale maeneo, pia vyumba vya kubadilishia wachezaji nguo.
ndio pale Tabora,
Uwanja wa Jamhuri kadhalika una tatizo hili la vyumba vya kubadilishia nguo, kama sikosea, uwanja wa Jamhuri Morogoro pale.
ndio karibu viwanja vyote vina matatizo. Yaani kwa Tanzania viwanja ambavyo vinakidhi standard ya vyumba ni uwanja wa Taifa, uwanja wa Azam na uwanja wa Amani pale Zanzibar. Viwanja vingine vyote kwenye masuala ya vyumba vina matatizo.
Amesema viwanja vyote vya Tanzania havikidhi vile vigezo 89 vya FIFA. Anatuambia Sanula Athanas ambaye ni mwandishi mwandamizi wa gazeti la Nipashe na amekuwa akiandika makala nyingi sana za uchunguzi hasa katika masuala ya michezo. Wakati fulani pia alikuwepo bungeni kunafanya taarifa zingine, lakini ni mwamuzi. Hili la maamuzi sitamuuliza yeye, nitarudi kwako Epson Luhogwa kwa sababu uligusia awali pale kwamba moja ya changamoto ambazo zilitokeza pia ni pamoja na swala la waamuzi.
Ni kweli tatizo la waamuzi kama nilivyosema limekuwa sugu tangu nimekuwa ni mwandishi wa michezo wa kawaida mwaka 93.
Naam.
Ili tatizo limekuwa likilalamikiwa. Kama nakumbuka, mpaka baadhi ya waamuzi hivi karibuni, waamuzi ambao tunawaheshimu Tanzania walishapata vipigo uwanjani kwa sababu ya kulalamikiwa kwamba wana uamuzi mbovu. Na vile vile kwamba hili tatizo linachangiwa, mimi niseme kwamba tatizo la kimfumo, jambo la kwanza, TFF ambayo ndiyo yenye dhamana ya kuendesha michezo Tanzania imechukua hatua gani? Hata ikichukua hatua unakuta kwamba ni zile hatua ambazo ni za kawaida, sio zile ambazo zitakuwa funzo kwa wengine. Malalamiko wachezaji marefa ambao wana beji za FIFA wanalalamikiwa kwamba upendeleo, yani kuna kitu fulani kinaitwa uzalendo, huo umekithiri sana. Marefa walishapigwa kwa sababu kwamba wanazipendelea timu wenyeji, mara wanapendelea kwamba nao wana mahaba na timu zile. Kwa hiyo hilo ni tatizo pia. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikilalamikiwa kingine katika swala hili ni rushwa, kwamba kuna harufu ya rushwa ndani ya soka la Tanzania, kwamba mwenye dau kubwa ndio anayeweza kuifanya timu ishinde, kwamba kama wewe Masare una dau kubwa, timu yako Masare FC ina hela ina dau kubwa dhidi ya Hemedi hapa, basi ndio inayoshinda Kivuyo FC.
Dhidi ya Kivuyo FC na ikaifunga timu ya Kivuyo FC.
Sasa hilo ni tatizo, unaona.
Ndio.
Lakini kwamba je, kwamba kuna sheria 17 za soka, sio? Kwamba je, ambazo refa anatakiwa azifuate. Je, tujiulize kwamba wanazifuata? Jibu, kama hawazifuati matokeo yake yanakuwa mabaya.
Naam.
Kwa hiyo timu hazichezi, kwamba unakuta kwamba timu imeshinda au refa anatoa uamuzi ambao kila mtu anaushangaa, hata asiyejua zile sheria 17 anashangaa. Unaona? Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo lipo kwa wingi sana. Lakini mimi niseme kitu kimoja kwamba tatizo hili kama halitashughulikiwa kikamilifu, likatafutiwa dawa, mzee wana hawa watasema dawa mizizi mirefu hasa.
Naam.
Kwamba kama litafutiwa dawa ambayo ni mizizi mirefu, ili tatizo litaendelea na litakuwa kubwa zaidi na zaidi miaka na miaka.
Tatizo hili litakuwa kubwa miaka na miaka kama litapatiwa dawa yenye mizizi mirefu. Sebastian Koloa, umekuwa kimya muda mrefu ukiwasikiliza wanahabari wenzetu wa michezo toka magazeti ya The Guardian hapo Nipashe pamoja na Lete Raha. Msimu wa 2015-16 tunautazama.
Yeah, kuna wamezungumzia mambo mengi ambayo ndio tunayalipigia kelele kila siku. Lakini mimi nilikuwa nataka niongezee mambo kama mawili. Swala la kwanza ni tuseme ufahamu wa Wadau wa soka ambao sana sana nizungumzie wapenzi wale wa soka, sio ambao wako kwenye decision making, sio wale ambao wanafanya maamuzi, yaani tuseme mashabiki ama wanachama wa vilabu mbalimbali.
Wanafanya maamuzi. Naam.
Ufahamu wao wa mambo ya soka na soka linavyotakiwa liende na jinsi soka lilivyobadilika sasa hivi ni mdogo sana, kwa sababu tunapozungumzia swala la viwanja na umuhimu wake na swala la uamuzi na umuhimu wake, wengine wanaona kama ni kitu cha kawaida tu kwamba kwani mwamuzi kama watu wanacheza mpira vizuri si watafunga tu, unaelewa eh? Kwamba kama viwanja havina usalama ule ambao unatakiwa, lakini mbona uwanja wenyewe unaona kama kwa mfano Bwana Sanula hapa amesema kwamba uwanja wa Taifa wenyewe pia hauna viwango vyote. Mtu asiyefahamu anaona huyu jamaa anatania. Sisi tumeambiwa ule uwanja ndo mkubwa kuliko yote ya East Africa, unaelewa eh?
Ndio mkubwa na ndio mzuri Afrika Mashariki eh.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo tatizo la kwanza ni awareness, ni ufahamu wa mashabiki na wapenzi. Kwa hiyo hata tukizungumzia mambo ya uongozi, hata tukizungumzia matatizo ya TFF, bado yanarudi pale pale kwenye ufahamu wa wanachama. Na hii loophole au huu upenyo vilabu vinatumia sana katika kuendelea kuwapumbaza wapenzi, umeelewa? Kwa staili mbalimbali, kwa kutoa taarifa mbalimbali ambazo ni za kuzungumza zungumza. Tumeshuhudia hata baadhi ya wasemaji ama tunawaita wasemaji, lakini baadhi ya maafisa habari wakizungumza vitu ambavyo havina maana, wengine wanafungiwa na vitu kama hivyo. Lakini wao ndo walikuwa na jukumu la kuwapa hawa watu ufahamu kwamba sisi timu yetu inaenda hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tatizo la kwanza ni vilabu kuto kuwapa information za kutosha, vilabu pamoja na TFF kuto kuwapa information ama kuwaeleza wapenzi wa soka nini, na wapenzi wenyewe kujifunza kwamba soka sasa hivi linakwendaje, huko wenzetu wanafanyaje na vitu kama hivyo. Tatizo la pili ambalo nimeliona msimu uliopita, ambalo tuseme limeendelea msimu uliopita kwamba lipo siku zote, ni tatizo la tunaita governing body, yani federation, Football Federation kuwa dhaifu kwa vilabu vikubwa. Yani vilabu vikubwa vinaendesha TFF, sio TFF inaendesha vilabu vikubwa. Unaona eh?
Naam.
Kwamba vilabu vikubwa ndio vinaendesha, na hii inafanya vilabu vikubwa ndio viwe na ligi. Umeelewa? Sasa bora vilabu vyote vingekuwa vinaiendesha TFF ingekuwa poa tu, kwa sababu kila mmoja angekuwa na nafasi yake.
Naam.
Lakini kuna vilabu vidogo ambavyo havina nguvu, havina pesa labda ya kutosha, havina mashabiki wa kutosha, havina ile power, haviwezi kuiendesha TFF. Lakini Yanga, Simba, Azam zinakuwa zina mazungumzo makubwa. Mpaka sasa juzi, hivi karibuni mwishoni mwishoni hapa tumekuja kukuta kuna mgogoro mkubwa tu kati ya TFF na Yanga, mgogoro ambao hautakiwi kuwepo. Yani klabu inatakiwa iwe chini ya TFF.
Inatakiwa tekeleze maagizo ya TFF.
Na sababu sasa za migogoro hii kuwepo ni kale kamchezo ka viongozi wa vilabu kuwa kwenye uongozi tena wa TFF. Hiyo tayari inafanya lazima kuwe na figisu, kwa sababu kama sisi, mimi nazungumza sasa hivi kwa upande wa federation, alafu narudi tena nazungumza upande wa kilabu, lazima nitavutia kwangu ambako ndo nakuwepo muda mrefu kwenye vilabu, si ndivyo? Kwa hiyo tatizo lingine ambalo nimeliona ambalo msimu ujao kama lisipobadilishwa na lenyewe itakuwa ni matatizo, tutaendelea kuishi vile vile kwa sababu viwanja havitatengenezwa na vitu vingine vitaendelea kuwa tatizo.
Naam, Epson Luhogwa ulikuwa na shauku kubwa kutaka kuchangia kwa Seba hapo.
Sebastian amenikumbusha kitu cha msingi sana katika hili kwamba TFF kuendeshwa na klabu kubwa.
Naam.
Sasa tatizo ambalo kama alivyosema Sebastian, tatizo ambalo lipo hapa ni kwamba hata baadhi ya viongozi wa TFF kuwa na mahaba kwenye klabu hizi.
Ndio.
Nakumbuka mwaka fulani mtu mmoja aliwahi kuwa katibu mkuu iliyokuwa Fati.
Naam.
Akasema kwa vile mimi niko hapa kama katibu mkuu, nitahakikisha timu X haitachukua ubingwa so long as mimi niko hapa. Kwa hiyo atafanya mbinu zozote kwamba anaitumikia nini klabu yake. Na vile vile nilifai mwaka 2002.
Naam.
Kuna jambo lilitokea pale, rais mstaafu alifanyiwa fujo. Alimwagiwa mpaka mikojo. Kwa sababu mambo yaliyofanyika, refa aliyekuwa amepangwa kuchezesha ile mechi alibadilishwa asubuhi. Unaona? Alibadilishwa asubuhi kwa matakwa ya mtu. Unaona? Na anasema kwamba huyu niliyempanga nimemshauri hivi, anamwambia watu kilabu huko pembeni. Akampanga mtu ambaye naye ana mahaba na timu ile. Unaona? Matokeo yake nini? Watu wanasema uamuzi wa pende. Mchezaji sijui kilichotokea, lakini matatizo ya. Lakini hata leo hii, hebu angalia viongozi wangapi wanatoka klabu hizi kubwa, Yanga na Simba, lakini vile vile wako kwenye kamati za TFF.
Za TFF.
Sasa je, ule mgongano wa kimaslahi unakuwaje? Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu hata michezo yetu.
Ligi zitaharibika kwa namna hiyo.
Na Mkivuyo umekuwa kimya muda mrefu sana ukisikiliza wanajopo hapa wakijadili hapa mgongano wa kimaslahi kunako shirikisho la kandanda msimu uliopita 2015-16. Jicho lako.
Kusema kweli walichokipanda ndicho walichokivuna kwa wale ambao walikuwa wamepanda. Kwa mfano hai naweza nikatoa ni timu za Tanga, mpaka wanafika mechi 15 tayari hawana hata mabao 15, tayari wao wamefungwa mabao 15. Timu iliyokuwa ya awali kufungwa mabao mengi zaidi ndio ilikuwa timu ambayo imetoka daraja la kwanza kwenda juu, African Sports, ambaye katika michezo 15 tayari wamefungwa mabao zaidi ya 15. Wakafuata wenzao wa Coastal Union ambao katika michezo hiyo hiyo 15 tayari wamefungwa mabao 18. Wakati huo huo wao hawakuzidisha hata mabao 15 ya kufunga. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani basi huwezi kuifananisha na timu ambayo kama Yanga tayari wana michezo 15 ndani ya Dar es Salaam, uwanja wao wa Taifa, lakini michezo yote ya ndani wameshinda isipokuwa wametoa sare pekee na Azam, ambao wote pamoja na kwamba Yanga ndio walikuwa mwenyeji katika ule mchezo wa awali. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani basi Yanga walistahili kupata ubingwa. Lakini ukiangalia katika ile safu ya ushambulizi, wageni wote ndio walikuwa wameshamiri isipokuwa Maguli pekee kutoka kule Stand United, hapana shaka ndio alikuwa anamfukuza Hamisi Tambwe, anamfukuza Donald Ngoma, anamfukuza Hamisi Kiiza wa Simba.
Naam.
Lakini baadaye naye tukampoteza, akawa amepotea kabisa, haonekani, akawa anaendelea.
Tena Maguli aliongoza mpaka raundi ya 9.
Naam.
Alikuwa anaongoza, yes, alikuwa anaongoza
Raundi ya 9.
Lakini baadaye
kwa idadi ya magoli mpaka raundi ya 9. Baadaye kwa sababu ya kile ambacho kilielezwa na kocha wake kwamba ni mtovu wa nidhamu, akawa hapewi nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Stand.
na kocha wake kwamba anakaa benchi, basi akapotea. Naam, lakini pia ninapata ukakasi kidogo kusema kama ligi imechangamka, imekuwa ya ushindani, kwa sababu ukiangalia kwa miaka zaidi ya 10 mpaka hivi sasa timu ambaye ni mabingwa wa ligi kuu Vodacom wanatoka Dar es Salaam. Kwa hiyo tumesahau kama miaka ya nyuma sana ilikuwa Mtibwa, ilikuwa Majimaji. Kwa hiyo miaka 10 ya hivi karibuni hakuna timu nje ya Dar es Salaam imechukua ubingwa. Kwa hiyo unaona namna gani ni ligi ya upande mmoja zaidi, mkoa wa Dar es Salaam pekee. Kuhusiana na swala la waamuzi amegusia hapa Sanula, ni mwamuzi atatueleza zaidi.
Atatuambia baadaye vizuri.
Isipokuwa kwa hivi sasa waandishi wa habari wana dhamana kubwa zaidi ya kujua sheria zile zile 17 isipokuwa zimeboreshwa zaidi. Hivyo basi ni wajibu wetu sisi kufahamu zile kanuni ili tuweze kutoa taarifa iliyo sahihi kabisa. Ila ni kweli kuna ukakasi unafanywa na baadhi ya waamuzi, kusema ukweli.
Naam.
Hata kama mtu ni mbumbumbu mzungu wa reli, lakini kuna maamuzi ambayo yanafanywa na mwamuzi mtu, yani ndio maana kuna fujo zinatokea uwanjani.
Naam.
Kusema la ukweli, mimi sipendi fujo, lakini kuna fujo zinaweza zikatokea mpaka wao ukaona labda ni haki zitokee tu kutokana na maamuzi yenye ukakasi ya mwamuzi. Hilo ni mosi. Lakini la pili, viwanja vingi vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi kwa asilimia kubwa sana. Wao ndio wana jukumu la kurepea ule uwanja. Na watarepea kwa sababu gani? TFF iwe na meno, ihakikishe mkoa ambao uwanja wake haujafikia ile hadhi ya kuchezewa ligi kuu, basi ile timu inaenda kutafuta uwanja nje ya mkoa mwingine. Namna hiyo watawapa akili waweze kukarabati ule uwanja. Shukrani kubwa sana kwa Azam FC. Tukienda pale uwanja wa Chamazi, mitaa isokuwa na Murdal, pale sisi tuna nafasi yetu waandishi wa habari, hatufungamani na upande wowote ule, tunakaa raha mstarehe. Kwa ufupi niishie hapa kwanza, nitaendelea mara baada ya mwamuzi kuendelea.
Swala la waamuzi na kutetereka kwa shirikisho.
Naam.
Kwa kifupi tulifuatilia mwaka jana, nafikiri ndo uchunguzi ambao nilifanya na nikapata ile tuzo ya mwandishi bora wa mwaka kuhusu, asante sana, kuhusu upangaji wa matokeo.
Kwanza kongole sana.
Naam.
Kuna mmezungumzia upande mmoja tu wa waamuzi na
Hongera bwana, kweli mtazamaji wa ITV bwana, tukufahamishe kwamba alichukua tuzo huyu bwana ya uandishi bora wa habari za michezo.
Na alistahili
ndio.
Naam, na alistahili ama kwa hakika Sanula Athanas.
kwa kweli.
Na kwa taarifa ya habari ya ITV siku ile, siku moja mara baada ya tuzo, natumai pia alipata fursa kuweza kumuona. Tuko naye leo studio. Naam, endelea.
Kuna mbinu mbalimbali ambazo zinatumika kupanga matokeo. Ni mmejaribu kugusia waamuzi wabovu, kuna upendeleo kwa timu za Dar es Salaam.
Naam.
Kuna mbinu nyingi nitazieleza kwa haraka haraka kwa ufupi.
Naam.
Kuna ratiba yenyewe inavyopangwa katika misimu kama miwili hivi nilifuatilia, nikaona ratiba ina maana bingwa ukiangalia toka 1999 mpaka 2000 alivyotoa Mtibwa, baadaye kukawa na timu za Dar es Salaam tu, Simba, Yanga wanabadilishana, baadaye amekuja Azam 2013 14 amechukua.
Naam. Azam kidogo nendo kaleta ushindani.
Lakini ukiangalia kwamba ratiba yenyewe inapopangwa inakuwa inatoa taswira fulani. Kwa kawaida mzunguko wa kwanza unakuwa hauna ushindani sana, hasa kwa timu za nje ya Dar es Salaam, zinakuwa zimejisahau. Kwa hiyo mara nyingi hawa walioko Dar es Salaam wakienda mikoani huko wanapata point.
Mzunguko wa pili timu za mikoani zinakaza, kwa maana sasa zinahofia kuporomoka daraja.
Zina
Kwa hiyo hawa wa Dar es Salaam huwa wanapata wakati mgumu sana kupata matokeo mazuri nje ya Dar es Salaam.
kwa ratiba inapangwa kwa
Kwa hiyo ratiba sasa, wale waandaaji wa ratiba kama wana mtu wao wanataka kumbeba, wanampangia mechi chache za nje ya Dar es Salaam mzunguko wa pili.
Wa pili.
Kwa mfano, Azam wakati anatoa ubingwa 2013-14 alikuwa na mechi tatu tu za nje ya Dar es Salaam.
Okay.
mzunguko wa pili
Alikuwa na mechi Tanga moja dhidi ya Mgambo, alikuwa na mechi Mabatini dhidi ya Ruvu Shooting, na alikuwa na mechi moja Mbeya dhidi ya Mbeya City.
Ruvu Shooting.
Nakumbuka Tanga alishinda na ndo alikuwa timu pekee ya Dar es Salaam iliyoweza kupata ushindi dhidi ya Mgambo, kwa sababu msimu huo Mgambo alitakiwa ashinde karibu mechi zote za mzunguko wa pili ili abaki ligi kuu, na alifanya hivyo, alimpiga Simba akampiga Yanga kama unakumbuka vizuri.
Iliweza kupata matokeo mazuri Tanga.
Lakini Azam alipata ushindi pale.
Nakumbuka vizuri.
Mabatini alishinda kumbuka goli tatu, akaenda Mbeya akashinda goli 2-1, akatangazwa bingwa mechi, akiwa ana mechi moja mkononi dhidi ya JKT Ruvu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo alipangiwa mechi tatu. Na msimu huu ukiangalia Azam alianzia wapi? Azam alianza kwa kucheza mechi tatu zote nje ya Dar es Salaam. Alianzia Manungu akatoka sare na Mtibwa.
Na Mtibwa, naam.
Baada ya hapo akatufuata, mimi nilikuwa na Simba Tabora, akacheza na Rhino akashinda 2-1.
Naam. Na Rhino ni kweli ya.
Baadaye ligi ilisimama kwa wiki moja kupisha mechi ya Taifa Stars. Baadaye kaja kaendelea Septemba 14 akaenda Kagera. Ndo akarudi Dar es Salaam akiwa amecheza mechi tatu tayari.
za ugeni.
Ni mechi, ratiba ya aina gani? Unaona pale kwamba inakuwaje timu inacheza mechi tatu nje mfululizo. Ukija kuangalia msimu uliofuata Yanga akapewa ratiba ya aina hiyo hiyo, akawa na mechi tatu tu za nje ya Dar es Salaam mzunguko wa pili. Kwa nini asitoe ubingwa? Unacheza mechi zote nje ya mzunguko wa pili wote uko nyumbani na unataka ushindi.
Ndani ya Dar es Salaam.
Kwa nini usipate? Yaani ratiba inakuwa inakusaidia, maana huhitaji kusafiri, unajiandaa ukiwa kwako, una
Una mashabiki wa kwako
ile faida ya kucheza nyumbani.
nyumbani.
Kwa nini usiwe bingwa? Kwa hiyo kuna hiyo ni mbinu mojawapo kwenye upangaji wa ratiba. Waandaaji wanakuwa na kama kamchezo ka hivyo.
Mtazamaji, natumai unapata madini mazuri hapa. Sebo, nitakuchangia jambo hapa.
Hicho ni kigezo cha kwanza.
Endelea, endelea.
Pengine kama kuna mtu anataka, hicho ni sababu ya kwanza ambayo upangaji wa matokeo ulivyo.
Naam. Naam.
Kuna waamuzi, wakati mwingine kuna kuwepo na maswali unajiuliza. Kwa mfano, ukiangalia mechi nyingi za Mtibwa mwaka 99 na 2000 zilichezeshwa na waamuzi wawili tu, center referees, waamuzi wa kati.
Mm.
Yaani timu inapangiwa waamuzi wawili tu wakati, yani wanabadilishana.
Kwenye kila michezo yao yote
Nikiwepo mimi mechi hii, mechi inayofuata unafuata wewe Masare.
Mechi ijayo
Hivyo tunabadilishana. Wakati mwingine anachezesha mechi mbili mfululizo, waamuzi wawili, misimu miwili mfululizo. Hata kama sasa walikuwa kwamba hawataki kuibeba hiyo timu, wakati mwingine sasa wanaona kama kuna
imeshaizoea, inakuwa timu yao sasa.
wanakuwa sehemu ya timu.
kipindi kile Fati iliamua kufanya hivyo. Haikuwa TFF, ilikuwa Fati kipindi kile.
Ilikuwa fati wakati huo, ni kweli.
Hiyo ni kigezo mojawapo, wanakupangia mwamuzi ambaye wanaona kwamba wewe pengine
Na utetezi wao ulikuwepo kwamba ingawa utetezi dhaifu kwamba waamuzi ni wachache.
kwamba na wale waamuzi walikuwa wazuri sana.
Lakini unafikiri Masare, sasa tunachosema ni kwamba haya yote yanakuwa centered kwenye kitu kimoja.
Mm.
Mtu mwingine anaweza akauliza kwamba Bwana Luhwago amesema kwamba viongozi wa vyama wanakuwa ni mashabiki wa timu au wanachama.
Na wanachama kabisa.
Mtu mwingine atauliza kwamba sasa inawezekanaje ukawa hushabiki kabisa mpira, hushabiki kabisa timu fulani. Kuna FIFA juzi wamechagua secretary mpya ambaye yeye yule mwanamama hana habari ya soka, hafahamu kuhusu soka, ila anafahamu kuhusu management.
Naam. Ni kweli.
Sasa tunachotofautisha ambacho kinatusahaulisha kwenye vilabu na kwenye governing body ni kwamba tunataka viongozi wawe watu ambao walicheza labda mpira ama walikuwaga mashabiki wa mpira. Sio lazima, kwa sababu mtu ambaye ni manager yeye anafanya management tu, yeye anafanya masuala ya utawala na
Masuala ya utawala.
Kama nimekuelewa vizuri Seba na Luhwago hapa ni kuhusiana na kuwapata viongozi ambao hawateuliwi, sawa eh? Wale viongozi wa juu ambao wanachaguliwa. Moja ya sheria ambayo mpaka uchaguliwe Lazima uwe umebobea katika michezo kwa zaidi ya miaka 5.
Kwa miaka 5.
Hivyo basi kumpata mtu ambaye hayupo katika michezo sidhani kama anaweza akagombea.
Katiba ya Yanga pia kama nakumbuka vizuri.
Na kumpata mtu wa namna hiyo, Seba, kumpata mtu wa namna hiyo ambaye hana unasaba na timu yoyote kubwa, wakati mwingine ni ngumu.
Na amekaa miaka 5 kwenye soka.
Ni ngumu.
Nirejee kwako Mr. Epson Luhogwa, muda unatukimbia kidogo, nataka tuhitimishe. Mada imekuwa nzuri. Mtazamaji wa ITV, tukuombe radhi kwamba juu ya msimu wa 2016-17 tutalazimika kutazama katika siku nyingine tena. Kwa leo itakuwa ngumu kidogo, sababu tumeangalia zaidi msimu wa 2015-16 ambao tuna mambo mengi yameibuliwa hapa na yamekuwa ya msingi ambayo pengine TFF pamoja na bodi ya ligi wakiyafanyia kazi huenda akawa na tija kubwa katika msimu ujao. Kwa kumalizia, Mr. Epson Luhogwa.
Yeah, mimi nadhani kwa mtazamo wangu, kama kweli tunataka ligi ya mwakani iwe nzuri, yani msimu unaofuata unaoanza mwaka huu na mwakani, sio uwe mzuri, jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kwamba tuliyoyazungumza hapa, kama TFF wanasikia na wanaona, yawe ndio dira ya wao kujirekebisha.
Wanaona hili darasa lao.
Ni vizuri. Inawezekana wengine wanaangalia kwingine, lakini ninachosema ni muhimu sana wakajifunza changamoto hizi ambazo tumezizungumzia: uamuzi, viwanja, usalama, ratiba kupinduliwa pinduliwa kila siku. Kwanza ratiba imebadilishwa kabla ya kuanza.
Hata sasa hivi ratiba imetoka, lakini imebadilishwa kabla ya kuanza.
Unaona nini kiko nyuma ya pazia? Hivi vitu vinaleta harufu ambayo ya sintofahamu. Lakini jambo lingine kwenye club zetu hizi, swala la uwekezaji. Kama hazijawekeza zisitegemee kuvuna vyema. Mimi naomba niseme kabisa, kama hazijawekeza vya kutosha. Kwa mfano mambo ya fedha, timu unakuta kwamba amri, kuna sehemu timu zinakuja Dar es Salaam zinalala kwenye guest ambazo hazieleweki eleweki.
Naam.
Sasa unafikiri yule mchezaji ile nani kisaikolojia, mentality yake, atacheza mpira ametoka kwenye guest ambayo inachawa na kunguni?
Mentality yake, saikolojia yake kwenda uwanjani.
Hakuna.
Au amelala watu wanne chumba kimoja, kitanda kimoja watu wawili.
Wamelala watu wanne chumba kimoja? Hakuna, haiwezekani. Vile vile kwamba uwekezaji huu tuangalie kwamba unakuwa kuwaje. Kwamba kwanza uwekezaji kwenye usajili, wachezaji wa namna gani ambao timu imewasajili na nini. Lakini mimi naomba niseme kwamba lawama nyingi kama zitaendelea kupelekwa kwenye bodi ya ligi na TFF pamoja na kama hazitadhibiti ipasavyo, kwa sababu wale ndio watu wa sera na miongozo ya namna gani soka ifanyike Tanzania. Lakini kama tutajikuta kwamba management hiyo bado ina mahaba na baadhi ya timu, tusitegemee mavuno mema na tutaendelea kuboronga hata kwenye michuano ya kimataifa.
Tusitegemee mavuno mema na tutaendelea kuboronga, anasema Mr. Epson Luhogwa. Sanula Athanas, tunamalizia.
Kikubwa kama waendeshaji wa ligi kwa maana ya shirikisho la soka na bodi ya ligi wanaona wametoka kwenye misingi, warudi kwenye mstari.
Naam.
Yaliyosemwa hapa Mr. Ruago amenifilisi, lakini kwa sisitiza tu kwamba wayafanyie kazi. Ratiba kuipangua pangua ovyo ovyo, kupanga ratiba kwa kumbeba mtu fulani.
Kwa kubeba timu fulani.
Nilikuwa naangalia hata ratiba ya msimu ujao, nimeona klabu ya Simba mechi zake kama 6 za mwanzo inacheza Dar es Salaam. Sasa katika upangaji wa ratiba wa aina hiyo najiuliza unapata nini hapo? Kama mtu anaanzia mechi zote 6 anacheza nyumbani, sielewi utapata nini hapo. Unapangaje ratiba ya aina hiyo? Kwa hiyo warudi kwenye misingi, kama wanaona kama wameteleza warudi kwenye misingi, waendeshe vizuri soka letu. Nafikiri tutafanya vizuri zaidi.
Naam, asante sana Sanula Athanas pamoja na Epson Luhogwa. Mtazamaji wa ITV, ni sehemu ya kwanza ya tamasha la michezo tukitazama ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kwa siku ya leo tumetazama msimu wa 2015 2016 changamoto zake, lakini pia imetolewa maoni. Wakati mwingine tena juma lijalo tutajadili ama tutazama kuelekea sasa msimu wa 2016 17 wenyewe mtazamo huu, na umesikia hapa Sanula ameanza kudokeza kwamba ratiba yenyewe tayari ina mashaka kwa sababu kuna mtu ana mechi 6 anaanza nyumbani, anacheza nyumbani, kwa hiyo inatoa picha gani kwenye ratiba hii? Haioni kama kunaleta walakini. Wenzangu ni Hemedi Kivuyo pamoja na Sebastian Koloa, tutaendelea nao katika habari za kitaifa. Tupate break fupi.
Na mtazamaji wa ITV, mara baada ya kutazama sehemu ya kwanza ambapo tulikuwa na Sanula Athanas, mshindi wa tuzo ya uandishi bora wa habari za michezo, lakini pia mwandishi mwandamizi wa gazeti la Nipashe, The Guardian pamoja na Leteraha, kadhalika muhariri wa magazeti wa habari za michezo magazeti ya The Guardian, Nipashe pamoja na Leteraha, Epson Luhogwa, tukiwa naye studio katika sehemu ya kwanza. Sasa ni wakati mzuri wa kutazama habari za kitaifa. Kubwa zaidi ni mchezo uliopigwa jana ni mchezo wa tano katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa sasa ni marudiano kati ya Yanga na Mobejeya. Tutakuwa na kumbukumbu nzuri katika mchezo wa kwanza uliopigwa kule Algeria, Yanga alifungwa goli 1-0. Tazama kilichojiri jana kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam kati ya Yanga na Mobejeya. Kipenga tayari kimekwisha pulizwa kuashiria mtanange huu kuanza, na Yanga ndio kwanza kuligusa gozi la ng'ombe. Nchaji Paul Rio tuko naye hapa akifanya fanya mambo. Naam, kikosi kamili sasa cha Yanga ndicho kimelianzisha. Juma Abduli anarusha mpira ule mara baada ya vijana wa Algeria kutoa chap chap, anarusha kwake nani? Vincent Bossou, gonga nyuma kule kwake Dante. Dante bwana mdogo lakini anakuja ukasi. Vincent Andrew anamuita, cheza kule na mwenye Haji Ngwali. Mwili kidogo umeanza kurejea katika mchezo na TP Mazembe alikuwa amepungua sana, kwenda kule na utoa mchezaji ule wa timu ya Mobejeya. Huyu ni Sufiana Khadir, kusharusha chapchap, anapiga mpira mrefu mbele huku, kimbia Dante. Dante anajaribu kupiga tackling ila anatoa mpira nje, bado mpira hujatoka nje, anaingia nao kule ile Mohamed Yasin anapiga mpira wa Yanga. Huwa sio wa kuamini sana, wakati mwingine anaruka vichwa hawa. Anapiga vizuri Juma Abdul, hatari kule katika lango la timu ya Algeria, gol kichwa, tari le gol! Referee anakataa, anasema mpira namna gani? Goli ile, goli ni goli, anasema mpira uende katikati, goli. Yanga wanaandika goli la kwanza katika dakika ya pili ya mchezo huu. Mpira wa adhabu uliopigwa vizuri na Juma Abduli ukapigwa kichwa ukambabatiza beki na golikipa, kipa akauokolea ndani. Goli lile ni goli.
Wameanza vizuri kweli kweli, kuambia katika mechi iliyopita tukupata nafasi kama hizi, lakini leo wamefanya vizuri na tulifungwa dakika 20 ya mchezo tu wakaweza kupoteza kujiamini, lakini kwa mchezo huu, kwa matokeo haya Yanga inabidi watulie, maana katika mechi za karibuni tumeona wanapata matokeo lakini wanashindwa kuweza kuhakikisha hawafungwi kirahisi tena.
Jukula kimbia Mbutute, Mbutute ajali anaenka yule, akimbia kule Simon Msuva, Msuva anaingia na Msuva, piga vizuri hapa, Chirwa anapaisha Chirwa. Saidi Mohamed dereva wetu hapa nusu atoke kwenye vioo hivi, maana alishaanza kushangilia goli.
Alishindwa kuzuia hisia kabisa, na watu wengi walikuwa wamesimama wanasubiri nyavu ziweze kutikiswa, lakini Chirwa alikuwa, siwezi kumlaumu sana Amri Masari, kama weza kuangalia mpira upige kutoka pembeni, alikuwa karibu kabisa na beki, kwa hiyo alikuwa ana mahesabu mawili, ama upate ama asiupate, ndio maana akashindwa kuweza kujiweka katika hali mazingira mazuri ya kuweza kuupiga.
Kwa Kenani huku Kevin Ondani, Kevin Ondani anasogea 1 2 3, ampe nani Kevin Ondani, penyeza pale kwake, pita vizuri Deus Kaseke anakwenda Deus Kaseke, chopo vizuri kwake Bro Chirwa, gusa mpira huu, anafinya vibaya pale Chirwa, bado na mpira hatari katika lango la timu ya Mobejeya, lakini Msuva, piga shuti Msuva, gola! Goal kick! Namna gani Msuva?
First, we can be very, very happy with this victory. This is the first victory, and I think if you look at the whole game, we deserve to win because our team has worked very hard. But the problem is if we didn't start well in the first 10, 15 minutes. It was a bit nervous. We didn't mark well. We gave them too much space and time to play. And this team, the opponent is a very good team. You could see that in the last 20 minutes. Then they are still calm, they possess the ball, and they are waiting for a mistake, or they try to create a scoring situation. But I have to congratulate our defense. They have done very well today.
Mechi ilikuwa nzuri tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuibuka na ushindi wa goli moja. Yeah.
Naona misuli ilikushika, ulijisikiaje katika hatua hiyo?
Hatua ile sasa hivi misuli imenishika, lakini sasa hivi namshukuru Mungu misuli kidogo iko vizuri, imekaa vizuri. Nadhani Nikipata muda wa mapumziko kidogo ya siku mbili tatu nadhani nitarecover.
Na ligi kuu inakaribia kuanza, na umejipanga vipi?
Tumejipanga vizuri tu, nadhani unaona timu Yanga tuko katika mashindano ya kimataifa makubwa, mashindano kama, kwa hiyo nadhani katika mashindano haya tu tupo ni maandalizi tosha.
Nazungumzia kwanza ilikuwa na ushindani, alafu ukitizama mechi ya leo kama mimi kupangwa nilikuwa nimetoka kwenye majeruhi na namshukuru Mungu nimemaliza game salama.
Na ligi kuu inakaribia kuanza. Ligi kuu inakaribia kuanza, unajipangaje na?
Ligi kuu kwanza tumejipanga uzuri kitimu na nimejipanga uzuri na nimepata maelekezo ya kocha na dokta, sasa hivi niko fresh kidogo.
Tukiondoka huko kunako klabu ya Yanga ambapo sasa inabakiza mchezo mmoja tu dhidi ya TP Mazembe Englebert ambao utapigwa kule Lubumbashi. Tuelekee kunako mchezo hii ni michezo ambayo mchezo wa darts. Timu ya darts ya klabu ya Lugalo yenyewe ilisafiri mpaka kule Bukoba mkoani Kagera katika michuano ya darts na kushindana takriban na mikoa 9 ambapo mikoa takriban 9 maana yenyewe inakuwa ya 10 sasa na kuweza kuibuka na ushindi. Mara baada ya kurejea tu wakiwakilisha kombe kwa kiongozi wao katika golf club ya katika club ya Lugalo.
Ushindi wa Lugalo Darts Club kama klabu bingwa wa taifa tumepokea kwa furaha na moyo wa kunjufu, na wametufurahisha kwa sababu wameonyesha kwamba jeshi tunaweza kuongoza. Kwa hiyo ni ushindi wa klabu, lakini vile vile kama ni ushindi wa jeshi kwa jumla. Michezo kwa jumla katika nchi bado tunasuasua kidogo, lakini katika michezo iko mingi. Iko michezo ya asili ambayo tumezoea sana kama football na michezo mingine, lakini vile vile tuna michezo mingi ikiwepo wa darts. Kwa hivi uhusiano kutoka katika kwa viongozi wote na wachezaji wote, tuangalie michezo mbalimbali ambayo inaweza kupatia ushindi, ikiwemo mchezo wa darts na michezo mingineyo. Tusing'ang'anie sana michezo ambayo tumezoea na tukasahau michezo mingine. Kwa michezo yote ni sawa sawa, tuipe uzito unaostahili. Mchezo wa darts sio mchezo wa levi. Mchezo wa darts kama jina lake lilivyo ni mchezo wa vishale. Na vishale ni mchezo ambayo toka zamani ilikuwepo, toka enzi za Warumi, mchezo wa kulenga shabaha. Kwa kulenga shabaha ni mchezo ya asili kabisa, na ni mchezo wa ushujaa, mchezo unaonyesha umahiri wa kushindana. Kwa hiyo si mchezo wa levi, ila tu kwamba watu walizoea kwa sababu ya kukosewa viwanja. Kwa mara nyingi mchezo unachezwa katika mabaa na katika vilabu. Ndio maana watu akili zao zinasema kwamba ni mchezo wa levi, lakini mchezo wa darts ni mchezo wa asili toka enzi za Warumi, mchezo huu ulikuwepo.
Na mtazamaji wa ITV, hivi sasa tuelekee nchini Rwanda ambako timu ya majeshi ya Afrika Mashariki zinachuana kule, ikiwemo timu ya Tanzania, ambapo Rwanda, Uganda, Kenya zimekuwa zinapambana vikali huko, na Tanzania wamekuwa si haba, wanatoa upinzani wa kutosha na kushinda katika michezo kadha wa kadha. Mwana michezo mwenzetu Brason Bichwa amekuwa akifuatilia kila siku kinachoendelea kunako michezo hiyo huko Kigali nchini Rwanda.
Timu ya Tanzania mpira wa mikono hii leo imeweza kuwatoa kimasomaso wa Tanzania ni baada ya kuibamiza jumla magoli 24-23 timu ya Jeshi la Ulinzi la Uganda UDF. Ili kuweza kujua ushindi huo wamepokeaje wachezaji wa timu ya Tanzania, pembeni yangu niko na kapteni wa timu hiyo. Unaitwa nani?
Naitwa Koplo Cedric Damian Manda, TPDF team.
Hebu tuambie umepokeaje ushindi wa leo?
Ushindi wa leo tumepokea katika hali nzuri, tumefurahi, tumeshinda, tunamshukuru Mungu.
Unafikiri nini mlichomzidi Mganda?
Ni mchezo tu kwa sababu wao wako vizuri na sisi tuko vizuri, lakini ni point ndogo ndogo tu ambazo tumeweza kuwashindia wao kiuwezo physical.
Uwiano wenu ulikuwa ni mdogo sana. Nini tatizo hasa?
Ni kweli mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini kwa kulingana na mchezo sisi wote tuko kiwango kimoja, lakini sisi tuliwahi kuwafunga kidogo, kwa hiyo wakawa wameruhusi kidogo, kwa hiyo na sisi tukaweza kupata ushindi kwa jumla.
Naye mkurugenzi wa michezo makao makuu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Brigadier General Martin Busungu amesema ana imani wataendelea kufanya vema.
Haswa haswa kwa sababu matokeo kama ya leo yanatupa morali wa kuendelea kufanya kama tulivyoahidi. Tunategemea kwamba kwa ushindi wa leo Jioni tutakuwa na mechi ya football, tunategemea vijana watafanya hivyo vile vile.
Katika mchezo mwingine, timu ya mpira wa pete ya JWTZ imeiadhibu vikali timu ya mpira wa pete ya jeshi la Rwanda RDF jumla magoli 56 kwa 13 katika uwanja huo huo. Katika mtanange huo wa kukata na mundu, Kenya ndiyo iliyoanza kupata bao katika dakika ya 42 za kipindi cha kwanza kupitia mchezaji wake Private Samuel Onyango. Tanzania imekuja kusawazisha bao hilo dakika 3 baadaye kupitia mchezaji Private Prosper Pius Mkwama. Katika kipindi cha pili, kila upande ulifanya mabadiliko, hali iliyofanya mchezo kunoga, huku makocha wakionekana wakihaha huku na kule ili kufikisha ujumbe wao kwa wachezaji. Hatimaye kunako dakika ya 77, Private Damian Musa akaiandikia Tanzania bao la pili na la ushindi. Kapteni wa timu ya Tanzania Damas Makwaya amesema nguvu iliyobaki sasa inaelekezwa kwenye mchezo wake na Rwanda.
Ya, najua Wanyarwanda wametuona vizuri jinsi tunavyocheza na wenyewe jinsi wanatu appreciate kuwa sisi ni wabaya kwao, na sisi tutatumia nafasi hiyo hiyo tunaweza tukapata ushindi mechi ya mwisho.
Kwa upande wake, nahodha wa timu ya Kenya Samuel Onyango amesema walikosa bahati na wanajiandaa kusuguana na Mganda katika mchezo ujao.
Leo tunasema tuko na bahati, lakini sasa game ijayo naye tutajitolea venye tutaweza.
Kocha wa timu ya Tanzania amesema licha timu yake kuanza vibaya pale walipokutana na Uganda, hatimaye hapo jana walijikakamua na kurejesha furaha ya Watanzania iliyokuwa imeanza kufifia kwa upande wa soka.
Tulianza mechi kwa kupoteza game, lakini leo wachezaji wameweza kuonyesha uwezo wao na tumeweza kupata ushindi.
Sasa macho ya wengi yanaelekezwa kwenye mchezo wa mpira wa pete ambapo JWTZ wanajifua tayari kukutana na timu ya Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF hapo kesho Jumapili. Bryson Bichwa, ITV, Kigali.
Mtazamaji wa ITV, tuelekee kunako elimu na michezo. Unajua michezo siku hizi inaambatana na elimu. Sasa shule ya Dar es Salaam Secondary School wenyewe wali katika viwanja vya JMK ama Jakaya Mrisho Kikwete Youth Park pale Kidongo Chekundu, walipata elimu ya mafunzo namna ya kuweza kujilinda na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Pata fursa ya kuweza kuona namna ambavyo michezo inatumika kutoa elimu.
Mshambuliaji upo tayari? Twende. Unaona hiyo kakamata. Safi, twende. Mshambuliaji upo tayari? Twende. Mpira mwingine wapi? Nilikuwa nawafundisha somo linaitwa kujitenga mbali na VVU. Yaani mpaka sasa hivi tumeanza toka mwaka jana mwezi wa 9, kwa hiyo tunaelekea mwaka sasa. Wanapokea vizuri kwa sababu wakati tunaanza hapa tulianza na street kids, wale watoto wa mitaani. Walivyokuwa wanakuja hapa wakati tunaanza nao walikuwa yani unajua zile tabia za mitaani, yani wana tabia zile za ajabu, lakini tunashukuru mpaka tumemaliza nao vipindi 10 walikuwa asilimia kubwa wameshabadilika. Kwa sababu hii programu yetu huwa tuna vipindi 10. Sawa? Kwa hiyo unapoanza kidogo inakuwa ngumu, ila baadaye wanakuwa wanabadilika.
Hapa tunafundisha vijana kuhusiana na grassroots soccer ambayo inahusiana na mambo ya HIV na AIDS. Mtaala huu ulikuwa muda mrefu ambao ulifundishwa sana katika mashule ya msingi. Kwa hiyo tumeuleta hapa ili kuhamasisha vijana mbalimbali ambao wanakuja katika uwanja huu, mbali na kucheza mpira, netball, basketball na kadhalika, vivyo wapate elimu kuhusiana na mambo ya VVU pamoja na malaria.
Katika jamii yetu hii elimu itatusaidia labda kuondoa ile imani potofu ya mtu kusema labda ukiwa na ukimwi unaweza ukaombewa labda ukapona. Tumeona kwamba ukimwi ni kitu ambacho kinaweza kwanza kwa sasa hivi ni janga duniani. Kwa hiyo elimu niliyoipata hapa kwa kweli imenisaidia na nitaifanyia kazi.
So dakta, tukiondoka huko kuna elimu michezoni, tukaitazame Home Gym Center ambapo hapo katika maandalizi ya maadhimisho yao ya kila mwaka ambapo wanafanya.
Tunatimiza miaka 18 Home Gym.
Ambayo tutafanya pale SF1. Tutakuwa na gym zaidi ya 20 ambazo tunazifahamu wewe za hapa Tanzania na jogging club zote unazojua. Tutakuwa na walimu wote Tanzania. Tutafanya mazoezi mbalimbali. Tutakuwa mpaka na michezo ya watoto. Kwa hiyo njoo na watoto wako ufaidike siku hiyo kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 18. Ukikosa siku hiyo ni sawa sawa mazoezi hujaifanya. Kwa hiyo kufikisha miaka 18 sio mchezo najua.
Na sasa mtazamaji wa ITV, tuelekee kunako medani ya kimataifa na kubwa zaidi ni michezo ya Olimpiki. Kwanza wanamichezo wetu wa Tanzania ambao walikuwa wanatuwakilisha, Hilal Hemed Hilal pamoja na Magdalena Moshi ambao wao wamekwisha shindana kunako mitindo huru ama freestyle mita 50 katika mchezo wa kuogelea, wakati hii leo mwanariadha Sara Ramadhan akitaraji na pia kutimua mbio siku ya Jumapili. Asante sana mtazamaji wa ITV kwa nasi katika tamasha la michezo. Mengi umefaidika nayo. Wenzangu dimbani hapa alikuwepo Sebastian Koloa, mzee wa Sports Gazette, ambao tunakutana Jumatano katika Capital Television, lakini pia tuko naye Hemedi Kivuyo ambao tunakutana katika vipindi mbalimbali vya michezo Radio 1, Capital Radio pamoja na ITV. Mimi ni mwana michezo wako Amri Masari, nikutakia kheri na baraka tele.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.